Wazee,
Hey, chumvi.
Mwaga maji wewe bwana.
Mbona kama kapotea hivi?
bwana tumwage maji.
Ah, mwaga maji na maswali yapo mengi. Hujajibu hata moja. Usitutoe hapo, tubaki kwanza hapo kwa afande.
Tupate.
Ah, Chumvie.
Sio nakwambia
Ulienda wapi bwana?
kama kapotea hivi design.
Chumvi?
Nilikuwa nawaelezeni kuhusiana na Exim Bank
Ndio.
Ndio, na tumekwambia usituharakishe kututoa hapo kwa afande.
Nisiharakishe.
Kututoa hapo.
Kututoa kwa afande.
Kuna vitu hatujaelewa bado kama Watanzania.
Yale maswali yetu yale.
Sasa nyinyi mzee wa Matonge pamoja na Ndimu, cha kwanza afande amefikishwa mahakamani.
Hilo sawa.
Tunashukuru.
Hili tunakubaliana pamoja.
Ndio.
Na hili ndio tulikuwa tunalitaka kwa muda wote, tulikuwa tunalisubiria kwa hamu. Hoja yenu nyinyi ya kwanza, hoja yenu ya kwanza, kwa nini hakimu ahamishwe
Katika wakati huu.
Katika wakati huu.
kwa wakati huu?
Inaweza kawa ni sawa, lakini kwa nini wakati huu?
Yaani afande kaja yeye anahamishwa.
Kuna mpango gani madhubuti?
Sasa hoja hii kusema kweli, mkinipa nizame kwa ndani kabisa, mkinipa muda mimi naweza nikazama ndani alafu nikaja nikaibuka nijue kwa nini afande wa kesi ya kina Nyundo ametinga mahakamani na hakimu amehamishwa.
Sawa.
Mtalijua hili.
Sawa, hilo tunakupa muda. Swali lingine?
Ili nipeni muda. Kuna hoja ya pili, mnasema afande ameingia pale,
Sawa. Hatujamuona.
hamjamuona kwa picha, hamjamuona kwa nini?
Na tumeona ndugu zetu kwenye familia huku wakituhumiwa ukahaba pamoja na kujifunga ushungi, kuvaa kama ninja, ila picha zao bado tunapigiwa.
Tunaziona.
Tumeona ndugu zetu wanafamilia wenye makosa na tuhuma mbalimbali wanajistiri na kujifunika mpaka na magazeti, picha zao tunaziona. Huyu afande tunaambiwa alifika mahakamani, alipitia mlango upi na kutokea mlango upi na kwa idhini ya nani?
Wapi? Na ni kweli alifika?
Sasa ngoja nilijibu moja kwanza. Kwanza afande mwenyewe aliyetinga mahakamani jana anaitwa Fatuma Kigondo.
Huyo.
Na huyu anatuhumiwa kuwatuma washtakiwa wa kosa la kubaka kwa kundi. Yeye akatii wito wa mahakama wa hakimu mkazi Dodoma iliyomtaka kufika mahakamani, akautii ule wito. Akafika pale mahakamani afande Kigondo. Na mnajua huyu ndio alikuwa anatajwa muda mwingi, na hata zile picha zilikuwa zinatembea mitandaoni huko zikimuonyesha. Sasa hatimaye kwanza kakata ule mzizi wa fitna, watu wamekata kwamba afande Kigondo. Hili la swala la picha nalo hili mna hoja hili.
Kama vipi na sisi ndugu zetu wapitishwe katika hiyo milango ambayo wanahabari hawatopata nafasi ya kuhabarisha wananchi. Huo mlango waliopitishwa afande kwenye muda wa kuingia na wa kutoka, au waliomfungulia hao wawafunguliage na ndugu zetu hawataki kupigwa picha na ndugu zetu sisi kwenye familia wapite mlango huo aliopita afande.
na kutoka,
Aha. Yaani mnataka na nyinyi ndugu wakija pale kama wamepandishwa mahakamani
Haki sawa. Ndugu zetu wakiwa na tuhuma hizo,
kama afande alivyostiriwa na ndugu wengine wastiriwe vile vile.
Ndio. Au yeye mwenzetu yuko juu ya
sheria? Hakuna ambaye yuko juu ya sheria.
Hapana, sheria utaratibu sasa.
Hapana, hapana.
Ni nini?
Huo ni utaratibu.
Kuwa juu ya sheria hapana.
Hapana. Au utaratibu wao.
Labda juu ya utaratibu wa pale.
Inawezekana kuna kautaratibu.
Au mnaweza mkasema kwamba labda askari wenzake walimlinda linda pale asipigwe picha pia.
Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu hatukuwepo.
Na hatujui utaratibu wa pale.
Lakini katika masuala ya kesi Chumvi, kuna watu wameshawahi kushtakiwa na wakati wengine kutiwa hatiani katika kitu kinachoitwa ushahidi wa mazingira. Kwa hiyo kwa kauli yako mazingira yanaweza yakatutia mashaka ya hilo, kwa sababu yeye kama yeye Kama angepita mlango aliopita watuhumiwa wengine wote tunavyowaona, kama wale ambao tumewaona kwenye video na tunawaona wakati tunahabarishwa, bwana saizi wameingia, saizi wametoka, mpaka wanawapiga biti waandishi wa habari, kama wale, ina maana tungemuona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi
Kaingilia mlango gani? Huo mlango kamfungulia nani? Na katokea mlango gani? Na mbona ndugu zetu sisi kwenye familia huku tena wanatuhuma, tuna wakati mwingine wanashinda kesi.
Chumvi jana wahariri ambao wamewatuma wale wapiga picha wao kwa ajili ya kupata picha za afande, ina maana ile pesa imekwenda bure.
Ndio.
Na kadi zile za wapiga picha wale wanahabari jana zilikuwa zina kutu, kwa sababu walichokihitaji hawajakipata. Wamekosa picha ya afande, wamekosa picha ya afande.
Ni kweli.
Hoja ya msingi, ndugu zetu wengi sisi wanatuhumiwa, sio kwamba wameshashtakiwa, yani wameshahukumiwa, wako kwenye tuhuma tu, wametuhumiwa ukahaba, dada zetu, wadogo zetu,
Ni kweli.
Tuhuma ya wizi,
hawa wanatuhuma ya wizi, hawa wanatuhuma za madawa kulevya, hawa wanatuhuma za mauaji.
utapeli, hivyo.
Wote wanapigwa picha, hata kama wamejifunika tunaona picha zao, kumbe ndo hawa. Huyu amepita mlango gani huyu ndugu yetu sisi? Naye si anatuhumiwa tu, kwa sababu ukweli ni kwamba hii ni tuhuma tu.
Hii ni tuhuma.
Inaweza kawa ndio ama sio.
Ama sio?
Sijui umenifahamu.
Hivi kweli alikuwepo?
Lakini umepita wapi?
Swali langu nauliza lingine. Kweli alikuwepo?
Kizimbani pale lazima utakuwa umemuona. Kizimbani kamera si haziingii. Kizimbani pale wamemuona. Ila je, au kuna mazingaombwe, kuna dawa kapewa na fundi.
Kwamba amemuone ya kama Harry Potter vile.
Kitoka tu kwenye mlango wa hakimu ule umuone. Muone.
Chumvi, tunahitaji majibu.
Halo.
Kusema kweli mimi nimebaki mdomo wazi.
Basi na ndugu zetu pia wasionekane.
Yaani mimi nimebaki njia panda.
Tubalance mzani na ndugu zetu kama vipi wapitishe mlango huo huo mpaka kesi ikiisha, wakihukumiwa ndo tu tunawaona.
Lakini tulishawaona waliokuwa mpaka mawaziri wakati ule, kina Daniel Yona, kina nani walikuwa na kesi, na wote tukawa tunawaona.
Kina Mramba.
Kina mzee Mramba marehemu, wote hao tukawa tunawaona.
Yaani imekuwaje?
Sasa
Au ni sisi tu ndio hatujamuona?
Inawezekana sisi hatujamuona. Picha waliomuona iko wapi? Wale waliomuona picha iko wapi?
Aiombe unaweza kutumiwa.
Sasa mimi namjua nani ambaye alimuona?
Asha kusikia hapa nchi nzima.
Basi tunaomba kwa yule ambaye aliyepata nafasi ya kumuona afande jana na akiwa mahakamani, tunaomba hizo picha.
Akiwa mahakamani. Tuombe tena picha ya hakimu alahamishwa pia, au hiyo itaki.
Mimi nataka picha ya afande.
Ng'ombe alahamishwa na uombe na mpya.
Na mimi nataka ya afande tu.
Peke yake.
Nataka niweke kwenye frame.
Akiwa mahakamani.
Niweke kwenye frame.
Hiyo ukumbusho.
Kwamba hii ndio ilikuwa ni siku ya kwanza ya afande.
Unakumbuka nini?
Kutinga mahakamani, alafu inanijia kwamba alipofika tu mahakamani
Akayayuka.